Wizara ya Afya imekabidhi nyumba 60 kwa halmashauri za mkoa wa Lindi ikiwa ni jitihada za kuweka mazingira mazuri kwa waganga na wahudumu wa afya vijijini ili kuwezesha kutoa huduma bora katika maeneo yao ya kazi. Nyumba hizo za kisasa zimejengwa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa ufadhili wa mradi wa dunia wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu, malaria, ambapo lengo ni kujenga nyumba 480. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Makabidhiano ya nyumba bora za kisasa kwa ajili ya wahudumu wa afya vijijini yanafanyika katika kijiji cha Chikonji kilichoko katika halmashauri ya Lindi Manispaa, ambapo mkurugenzi msaidizi wa tathmini na ufuatiliaji Bwana Josbert Lubona kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya anakabidhi nyumba hizo.
Ya katibu mkuu na wakabidhi rasmi halmashauri hizi nyumba muweze kuzitumia kufuatana na malengo yaliyowekwa, ni pamoja na kuzitunza, sio kuzitumia tu, ni pamoja na kuzitunza. Mtu asije akaja Wizara ya Afya akasema atapata fedha ya kuzitunza hizi nyumba. Kama panatokea ukarabati, ni kazi ya halmashauri. Kwa hiyo kwa upande wa serikali, Wizara ya Afya, sisi tumezikabidhi rasmi kwa halmashauri zote, pamoja kwamba wengine tunatumia nyumba moja kama mfano, lakini ni kwa halmashauri zote za mkoa wa Lindi.
Akipokea nyumba hizo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana, Dr. Sonda Yusuf ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Lindi anaishukuru taasisi ya Benjamin Mkapa kwa tendo hilo kubwa na kuwataka watakaozitumia nyumba hizo wazitunze.
Kwa napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Jordan Rugimbana kuzipokea nyumba 60 ambazo leo hii zimekabidhiwa kwetu, na ni matumaini yangu kwamba nyumba hizi zitaongeza motisha kwa wafanyakazi wetu, lakini zitapunguza kwa kiasi kikubwa tu mahitaji ya nyumba ambayo tumekuwa nayo. Nachukua nafasi hii pia kushukuru serikali pamoja na shirika la Benjamin Mkapa ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tutunze nyumba hata baada ya miaka 10, 20 tuione nyumba inapendeza kama jinsi ilivyo.
Dr. Ellen Senkoro ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Benjamin William Mkapa. Anaeleza sababu ya kujenga nyumba hizo.
Na nia kubwa kwa nini tunajenga nyumba za watumishi ni kwa ajili ya kuvutia watumishi waende kufanya kazi maeneo ya vijijini au ambapo maeneo watu wengi hawataki kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini tukiweza kuweka nyumba itamvutia daktari, itawavutia wauguzi waende kutoa huduma za afya maeneo ambayo yako pembezoni mwa nchi. Na mradi mzima umelenga kujenga nyumba 480 kwa miaka 5.
Nyumba hizi zitakuwa msaada mkubwa kwa watoa huduma vijijini. Miongoni mwao ni Engelbert Dismas na Mariam Kalela wa zahanati ya
Kitu kingine imetusaidia usalama wetu. Wengine sisi kama hivi bado wadogo, alafu tunatoka huko umekuja kijijini, kwa hiyo unaanza kuwaza, Mungu wangu, nitoke kule niende mpaka zahanati, sina uhakika na hawa watu ambao wamekuja kunigongea huku nyumbani, je, ni wenyewe kweli au wana vitu vyao vingine vya tofauti?
Tulikuwa tunapanga mtaani na mazingira yalikuwa sio mazuri sana, kwa hiyo ilikuwa inavunja moyo. Pengine watu walikuwa wanafika na kugoma kufanya kazi, wanarudi.
Taasisi ya Benjamin William Mkapa imeanzishwa mwaka 2006 na rais mstaafu wa awamu ya pili kwa lengo la kushirikiana na serikali.